Mtazamaji wa Jibu News TV, leo ni Novemba 7 mwaka 2023. Tupo katika chuo cha Biblia kilichopo hapa jijini Mbeya na kuna mahafali ya 58 yanafanyika. Kumbuka Jibu News TV tayari imewasili mahali hapa kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ambayo yatajiri katika mahafali haya. Mimi naitwa Azizi Mlangwa na kukaribisha sana uendelee kuwa pamoja nasi Jibu News TV kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali kutoka katika kona mbalimbali za Tanzania, yakiwepo matukio ya mahafali yanayofanyika leo hapa jijini Mbeya. Kumbuka mgeni rasmi katika mahafali haya atakuwa mweka hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Nimrod Swai. Na tayari nimefanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi ama wahitimu ambao watakuwepo leo katika mahafali haya, akiwemo aliyekuwa rais wa chuo hiki, ambapo wameeleza mengi, wakielezea huduma ambazo wamezipata wakiwa mahali hapa na namna maarifa ama elimu ya Biblia waliyopata mahali hapa itakavyokwenda kuwasaidia huko wanakokwenda kumtumikia Mungu. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi Jibu News TV.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emrod Materu, ninachunga kanisa la TAG pale Maseyu, Morogoro. Namshukuru Mungu kwamba leo ni siku yangu nzuri ya historia ambayo Bwana ameitenda. Nimekuwepo na safari ya miaka 3 katika chuo cha Biblia, lakini kwa hapa Mbeya ni mwaka wangu wa pili ambao tulianza mwaka wa pili na huu ni mwaka wa tatu tunavyokwenda kuhitimu siku hii ya leo. Namshukuru Mungu kipekee kwa kunipa uweza wa kuwepo na kunipa fursa ya kuweza kushiriki baraka hizi za masomo ya theology katika ngazi hii ya diploma. Ni ukweli hakika nimemuona Mungu katikati ya masomo yetu kuanzia tulipoanza hata leo tunavyokwenda kuhitimisha. Mungu ni mwaminifu katikati ya masomo yetu. Haijalishi una umri gani, maana Mungu aliyetuita yeye yupo kwa marika yote. Ni kweli kikawaida unaweza ukasema nimechelewa, lakini Mungu kwake hatuchelewi. Namheshimu Mungu kwa sababu ametuheshimisha na sisi. Tulivyoanza, tulianza katika hali ambayo ya sintofahamu, lakini kwa kadiri siku zilivyokuwa zinasonga na watumishi wa Mungu walivyojitahidi kutufundisha, tumemuona Mungu akitufungua, tumemuona Mungu akitupa tena hatua nyingine zaidi. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa chuo hiki cha Southern Bible College pamoja na kamati nzima ya wachungaji. Wamekuwa wa baraka sana kwetu na wamekuwa wa mfano katika kila inapoitwa leo. Sisi tumekuwepo tukiwajibika chini yao. Nami nasema asante kwa sababu wamenipa kukaa chini ya walimu wazuri wenye malezi na maadili yaliyo bora. Katika mwaka wangu huu wa tatu nimeweza kufika pahala ambako sasa nipo tayari kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Na leo tunakwenda kuhitimisha tukijua hakika Bwana amekwisha kututendea. Hakika naomba niwathibitishie watu wote wanaotutazama ya kwamba chuo chetu cha Southern Bible College ni chuo bora, tena chuo ambacho kina maadili, chuo ambacho kinakwenda na wakati. Na kipindi hiki cha teknolojia, hasa kipindi hiki cha utandawazi, chuo hiki kinatufundisha masomo yanayokwenda na wakati. Chuo hiki kimefanyika bora kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana wa kike na wa kiume. Na tunazo taaluma ambazo zinatolewa mahali hapa. Kuna mafunzo ya kompyuta ambayo yanatuonyesha jinsi ambavyo tunaweza kuandaa hata jumbe zetu kwa kupitia utandawazi. Tuna mafunzo ya elimu ya watoto. Wako walimu wa watoto mahali hapa, Wanaofundishwa na wanahitimu wakiwa ni walimu wazuri wa masomo ya watoto shule hizi za kawaida na mafundisho mazuri sahihi ya wakati watoto wakiwa katika ibada zetu za kawaida. Na pia tuna elimu hii ya theology pamoja na maongozi ya kichungaji. Nami ni mmoja wa wale ambao tutakwenda kuhitimu kwa kipindi hiki cha leo. Naomba nitoe rai kwa kila aliye na wito ajisikie vizuri kuja katikati ya chuo chetu hiki cha Southern Bible College. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatunze. Karibuni sana, mjisikie kuwepo pamoja na sisi tena, mkajiunge katikati ya chuo chetu hiki kizuri cha Southern Bible College. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Naitwa Upendo Robert Temba na mimi pia ni miongoni wa wahitimu wanaohitimu leo, ikiwa ni mahafali yetu ya 58 toka chuo kimeanza. Ninamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi mahali hapa. Ni miaka miwili nimekuwepo hapa baada ya kuchukua stashahada ya mwaka wa kwanza na huu ni mwaka wa tatu namaliza stashahada ya ngazi ya diploma. Ninamshukuru Mungu. Tumepata masomo mazuri sana. Kama mnavyoona mazingira nayo pia ni mazuri, walimu pia nao ni wazuri. Tumepata masomo mengi, kozi nyingi ambazo tumezipitia ambazo zitanisaidia sana katika utumishi huu ambao ni kwenda kulitimiza agizo ambalo Kristo alituachia akatuagiza ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Tumejifunza masomo namna tutakavyoweza kutafsiri maandiko, namna tutakavyoweza kutunga jumbe, namna tutakavyoweza kutatua migogoro kwenye huduma zetu, namna tutakavyoweza kufanya utafiti hata katika huduma zetu ili tusiendeshe watu vibaya. Kwa hiyo tumejifunza mafunzo mengi kwa kweli. Huko ninakokwenda ninaamini kabisa kwa mafunzo haya huduma yangu itakwenda kuongezeka na nitahakikisha ninalitimiza agizo kuu na nitahakikisha ninaihubiri injili ya kweli, maana nimefundishwa namna ya kumtumikia Mungu. Ninawashukuru.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.